Habari zenu, mambo zenu. Kama wewe ni mgeni katika kipindi hiki, usisahau kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment na kushare ili uendelee kujipatia mambo mbalimbali kupitia hii channel. Leo nimekuja na mada ambayo itahusu madhara ya kusimulia ndoto. Sasa hapa ninaongelea ndoto ambazo sio nzuri, yaani zile ndoto mbaya ambazo unaweza ukapatana nazo katika njozi zako, yaani kati usiku umelala ukapatana na ndoto mbaya. Kwa hiyo madhara yake ni kwamba haitakiwi uwe unasimulia kabla ya chakula cha mchana, ila kama umeota ndoto nzuri una uwezo wa kuisimulia, lakini kama umeota ndoto mbaya usisimulie kabla hujakula chakula cha mchana, kwa sababu ukifanya hivyo inaweza ikatokea kweli. Kama ninavyosema ndoto mbaya, kuna ndoto ambazo unaota zinakutisha, zinakufanya ukose raha, zinakufanya upate wasiwasi. Sasa hizi ndoto, wapendwa wangu, leo nakufunza kwamba usimwambie mtu yeyote ndoto mbaya kabla hujakula chakula cha mchana. Hiyo kiasili imekaa hivyo, kwa sababu ukimwambia kabla hujakula chakula cha mchana, basi hiyo ndoto yako una uwezekano mkubwa wa kukutokea. Kwa hiyo fanya siri, kaa kimya, usimwambie kabla haujala chakula cha mchana. Kikubwa zaidi ambacho unatakiwa kukifanya ukishaota ndoto mbaya, tafuta karatasi jeupe. Ukimaliza kutafuta karatasi jeupe, andika kwenye karatasi hilo jeupe na uchome moto. Ukimaliza kufanya hivyo, mpendwa wangu, tafuta sehemu ambayo kuna maji yakimiminika, au kama utaweza tafuta tu kitu ambacho unaweza ukaosha uso wako. Ukipata hayo maji, osha uso wako mara tatu. Alafu akati unaosha huo uso wako utatamka maneno haya: ambapo maji yanapita kuna ndoto inakwenda. Sijui unanielewa mpendwa wangu. Utaosha uso wako mara tatu kwa maneno haya: ambapo maji yanapita kuna ndoto inakwenda. Baada ya hapo, mpendwa wangu, tupa chumvi kidogo kwenye glasi ya maji na useme tena, hii chumvi inavyoyeyuka ndiyo ndoto yangu itoweke na haitoniletea madhara. Wapendwa wangu, hapa nakufundisha jinsi gani ya kuepukana na hiyo ndoto mbaya. Sasa hapa nitaenda kurudia. Osha uso wako mara tatu kwa maneno ambapo maji yanapita kuna ndoto inakwenda. Ukimaliza hapo, tafuta glasi ya maji na uweke chumvi ndani ya glasi ya maji. Glasi ya maji inaweza ikawa kama hivi hapa. Kwa hiyo utaweka humo chumvi yako na utasema, ambapo chumvi hii inayeyuka ndio ndoto yangu itoweke, kwa hiyo haitoenda kukuletea madhara. Wapendwa wangu, hichi kitu lazima ukifanye kwa imani. Basi ukishafanya hivyo, hakikisha kama una sala zako ambazo unaweza kuziomba kulingana na imani ambayo uko nayo, basi utaweza kuziomba. Lakini hakikisha kabisa mambo ambayo nimekufundisha uende kuyafanya kiustadi zaidi ili uweze kushinda au kuishinda hiyo ndoto. Kwa hiyo baada hapo utatafuta sala ambayo inaweza kukuongoza au inaweza kukupelekea wewe kufanya kitu ambacho kitafanya kuikemea ndoto mbaya. Kwa hiyo hapa ninakufundisha jinsi gani ya kuishinda hiyo ndoto mbaya na madhara ya kuiongea hiyo ndoto mbaya kabla haujakula chakula cha mchana. Usimsimulie mtu. Yaani usimsimulie mtu. Cha msingi hapo utatafuta karatasi, hakikisha umenawa uso wako mara tatu, hakikisha umeyeyusha chumvi yako na kufanya hiyo ndoto yako iweze kuyeyuka, na ninakuahidi kwamba ukifanya hivyo kwa imani haitoleta tena madhara kama nilivyokuelekeza. Basi wapendwa wangu, usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, kulike, comment na kushare ili uweze kupata vipindi vingine, uendelee kujifunza mambo mengine kupitia hii channel. Karibuni sana na nawakaribisha sana.